Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Cha pili ni wapongeze vijana, tumeweza kupata points 3 japo kwenye mazingira magumu. Mechi ilikuwa ngumu. Tumeianza kwa kujaribu kutangulia kupata ushindi na kizuri tuliweza, japo tulipoteza pia nafasi nyingine. Kadiri muda ulivyokwenda wenzetu waliendelea kupata confidence na wakarudi kwenye game vizuri, lakini baada ya masahisho ya mechi ya iliyopita tulilazimika tuende kwa utulivu na kuona tunawabana bila kuwapa nafasi ya kuweza kusawazisha goli, na pia ingewezekana tungeweza kuongeza goli la pili, lakini yote kwa yote tumepata points 3 muhimu. Tunajipanga katika mechi inayokuja nyingine.
Hatuoni Mashujaa akimiliki mchezo katika mchezo huu hata mchezo uliopita.
Kikubwa mechi iliyopita tulikuwa na matarajio tungeshinda. Goli la mwishoni lile limeweza kuweka vijana kwenye tension kidogo. Kwa hiyo tulikuwa tuna kazi ya kujenga uwezo kwenye akili zao, kitu ambacho nilitegemea pia leo hatutaweza kucheza kwa utulivu kwa sababu ligi imeanza na tumeingiza maingizo mapya, kwa hiyo unakuta wanacheza na tension, lakini nina imani baada ya matokeo ya leo vile ambavyo tunatakiwa tuvifanyie masahisho tuwe kwenye hali halisi, tutakwenda kuwa vizuri katika mechi inayokuja. Nina imani mechi inayokuja tutacheza vizuri zaidi.
Michezo miwili, maingizo mapya, mpaka sasa hivi unaionaje hali ya kikosi chako kuelekea?
Lazima tufanye hivyo kwa sababu tumewaingiza, tukiogopa tutarudi tulikotoka. Lazima tuwaingize hawa ambao tumewaongeza kwenye timu. Muda unavyokwenda na uhakika tutapata muunganiko mzuri na kuweza kucheza vizuri zaidi na kwa uhakika zaidi. Wasikate tamaa, wasiogope, ligi imeanza. Sisi tumeamua kupambana na wao waamue kutuunga mkono. Tutafika sehemu nzuri katika msimu huu.
Mwalimu, kabla hujamaliza, siri ni ipi kumweka Madeleke katika kiungo?
Omditi alicheza mechi iliyopita dakika zote, nimemwanzisha tena leo, nilazimika nimtoe ili aweze kuingia mtu mwenye nguvu kubwa zaidi kuweza kutusaidia, na kikubwa kwa urefu wake atusaidie pale. Juzi tulirudi goli kwa mipira ambayo na hawa wali apply mwishoni hapa, kwa hiyo ametusaidia kufanya heading za kuokoa na kuona kuwa salama bila goli kurudi.
Sawa, shukrani.
Asante, asante.